Mheshimiwa Rais, haya magari tunafahamu yalikuja tarehe 29 mwezi wa 6 2015 kwa mujibu wa rekodi, na yaliagizwa na ofisi yako. Najua wakati ulikuwa haupo, lakini ni ofisi ya Rais, na kwa kweli yamekaa, inaonekana hata jina la aliyeagiza ni la Kichina China au Kihindi hauja ile mwagizaji ni ofisi ya Rais, ingawa na yenyewe imeandikwa vibaya vibaya lile jina la ofisi ya Rais kwenye document, lakini address ile anwani ya ofisi ya Rais ya mwagizaji ni nyingine tena, na ina maneno tofauti. Naweza nikaisoma. Aliyeagiza President Government of Tanzania, ndio maana nikasema haya maneno huwa yaandikwe. Consignee address Dar es Salaam, Tanzania Nabu Descent Dear Jewel DMCC Office number 13B. Sasa hii kitu kingine yako 50.
Kwa hiyo yameagizwa na ofisi yangu.
Kwa mujibu wa takwimu za bahari.
Kuna mtu yoyote wa ofisini kwangu ambaye ameandika hapa ambaye aliagiza?
Hili jina sio la mtu ofisini kwako, ukiangalia hii anwani sio.
Kwa hiyo anwani sio ya ofisi yangu.
Hapana, ni lile jina tu la mwanzo.
Lakini wanasema yameagizwa na ofisi ya Rais.
Ndivyo document inaonyesha.
Umeshafanya effort gani kama tangu mwaka 2015 Rais ameagiza magari kwa jina la Kichina na magari hayajachukuliwa na yamekaa hapa mpaka leo? Ulifanyaje? Ulimjulisha waziri? Waziri wako anasema yeye ndiye amejua leo.
Mheshimiwa Rais, baada ya siku 21 nadhani kamishna wa TRA yuko hapa. Kimsingi anakuwa amehamia TRA na tumekuwa tukiwasukuma yako na mengine watu binafsi pia.
Haya, kamishna wa TRA yuko hapa. Nafikiri ninyi ni mashahidi wote, mnaweza mkajua nchi inavyochezewa. Haya magari siri yake ni kubwa sana. Sasa nataka TCB, polisi na vyombo vingine vyote kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi, Fedha, nipate majibu ya magari haya ndani ya siku 7, kwa sababu yamekaa tangu mwezi wa 6 2015. Nataka nimjue mmiliki. Taarifa nilionayo mimi siwezi nikaisema hapa, ninaijua mimi, na ndio maana magari haya yamefichwa kutoka bandarini kule kote, yamekuja yakafichwa hapa, na actually magari haya yaliagizwa pamoja na magari ya serikali, na trend ilikuwa siku magari ya serikali yakitolewa. Sasa sitaki kutaja ni ya wizara gani, na haya nayo yatoke. Hiyo nawapa tu clue kama preamble, lakini nataka mfanye juhudi chini, wapatikane hawa wote na wapatikane wale waliohusika, kama kweli wako kwenye ofisi ya rais muwapate, kwa sababu hatuwezi tukaenda tu kwa mchezo huu. Matapeli wanatoka huku wanaandika huu ni mzigo wa ofisi ya rais. Sasa wamejua sasa hivi hawawezi wakacheza vyovyote, wamekuja wanayaficha hapa, na ile trendi aliyekuja akayatoa yalikokuwa yakaja yakafichua hapa. Nina uhakika TRA na TPA mnafahamu. Kwa hiyo nataka mfanye thoroughly ndani ya siku 7, lakini nitoe wito kwa mawaziri wangu, nisiwe nakaa mpaka mimi nakuja kuvumbua wakati wizara ni zenu. Hii inaonyesha hamfanyi kazi zenu, hamuwabani watu wenu walioko. Ninafahamu sasa hivi bandarini na TRA imeshaanza mchezo ule ule wa zamani. I have all that information. Business imeshaanza kurudi as usual. Sasa ninyi mawaziri mnatakiwa muwe mnavamia, mnatakiwa mtumie informa wenu, sio mimi nifanye kazi zenu. Nafika hapa mnaniambia leo ndio nimesikia, huyu leo ndio nimesikia, wakati watu wenu hawa wote wapo na mnawasimamia ninyi. Sasa sitaki nizungumze mengi, fanyeni hili wote, mshirikiane wote wanaohusika, watu wa custom, watu wa uchukuzi, watu wa nini. Nataka niwajue walioagiza haya magari. Wasipopatikana, tumie sheria za nchi, tutayagawa kwenye hospitali zinazohusika bure, kwa sababu atakuwa hajapatikana mhusika, na mchunge wasije wakayasabotage. Lakini viongozi wa bandari wote, kila mmoja awe na responsibility. Wewe huwezi ukawa unapita tu unakagua, wala huulizi wala uandiki ripoti.
Kila mmoja awe answerable na position yake. Kwa nini msijiulize mimi nimejuaje mpaka nimekuja huku? Kwa nini wengine hamkujua? Kwa nini IGP hukujua? Kwa nini PCCB hukujua? Kwa nini waziri hukujua? Ripoti litakapokuja ya yale magari ya ovyo yale ambayo ni ya wizi, na mimi nafahamu mpaka hata mletaji nafahamu na alichokuwa nataka kufanya, I have all the information, ila nataka mzilete ninyi information ili nijue kama tunaenda direction moja au wengine wana direction nyingine. Yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka iishi. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure, badala ya kukaa, lakini muwe very transparent, hata kama ni kuwagawia watu kwenye mawizara wakafanye kazi nayo. Na siwezi mimi serikali yangu niendelee kulinda uozo, never. I never be ni nafuu niwe yani popular president, lakini nisimamie ukweli. Sasa nitawaeleza wote ambao mnasimamia kwa mkono wangu wa uteuzi, naomba muwe careful. Sasa wewe ni chombo cha kusimamia haki, chunguza haya magari. Na waziri wa uchukuzi, waziri wa fedha, kaeni muangalie haya magari, mcheki information zote, kama ni mapya na wameyakagua na yakakubalika, ule ushuru muusamee, muwape polisi wakati wakafanizie kazi. Lakini yale magari ya polisi sio magari ya aina nyingine. Sawa jamani? Lakini na ninyi viongozi wangu, kweli kama kuna gari la polisi, kwa nini likae hapa miaka 2? Kwa nini msizungumze hata waziri wa uchukuzi, waziri wa fedha na waziri wa mambo ya ndani, mkamaliza haya matatizo? Kama yamenunua kwa bei ya serikali, wananchi walipa kodi, wanahangaika na hii, wanahangaika kule vijijini, wanajinyima kwa ajili ya kununua magari ya polisi. Kwa nini yakae hapa miaka 2? Haya bwana,